Yanga tumeshatangaza kwamba sisi ni mabingwa, hakuna mtu anaweza kutugusa. Ninaona hofu ya Yanga ni moja tu, ni kwamba tumepata barua juzi ya FIFA, chama cha mpira duniani, tumeonekana kwamba tunawaonea hizi timu ndogo ndogo Afrika. Kwa hiyo mwakani tutaenda kucheza Ulaya na timu kubwa zile Manchester nini. Ndio maana unaona hapa tunagusagusa, hatutaki kuumiza wachezaji. Asante sana.
Steve, Yanga amekosa ubingwa kwa miaka 4 kwa kikosi cha msimu huu na namna wanavyocheza, unadhani ni wakati sasa ambao watarejesha taji lao walilopoteza kwa muda mrefu?
Sio kila mgumba azai mpaka anakufa. Asante.
Pataga shida ya kupata zile pointi tatu. Nafikiri ndio hicho ambacho tumekiona, lakini mimi naamini timu zote mbili zimecheza vizuri. Ndio maana nasema hata ukiniambia nichague timu gani imecheza ball position kubwa au nyingi, nitashindwa kupata matokeo kwa haraka haraka, nitatumia muda mrefu sana ili nije kupata timu gani imefanya vizuri. Lakini naona wote kila wamebalance, Yanga wamecheza, Simba wamecheza. Ni game nzuri, game ambayo ilikuwa inatufanya sisi huko ambao tuko kwenye majukwaa tunakuwa na wasiwasi kwa sababu huko anashambulia na kule huko anashambulia.
Tactical mifumo ama namna mwalimu ambavyo alikuwa na mipango yake, unahisi umekata kiu, yani kile kiwango kilichoonekana imekata kiu yako leo tazama dabi,
Kwa kiwango cha timu yangu Yanga naona bado tuko kwenye level zile zile nzuri tu. Unajua Simba ni timu nzuri, timu ambayo tayari ina uzoefu ukiachana tu na kocha wao kuwa mpya, pia kuna wachezaji ambao washacheza game nyingi sana za aina hii. Kwa wanajua namna ya kudili na timu nzuri. Wamegundua kwamba Yanga ni timu nzuri ambayo inaweza ikafanya matokeo yakawa tofauti na wao wanavyotarajia muda wote, na ndio maana umeona wametulia sana. Kwa hiyo ni game ambayo nafikiri walimu wote kila mmoja alikuwa anamwangalia mwenzie anachezaje, lakini mwisho wa siku tulichokiona ndio hicho ambacho tumekiona.
bila kujali wewe ni Yanga, mchezaji gani leo unaweza ukampa nyota ya mchezo ama amekukosha namna ambavyo ameperform?
Inonga nafikiri anayo hiyo nafasi ya mimi kumpa alama zangu 5 za nyota wa mchezo kwa game hii ya leo, kwa upande wa game nzima. Lakini tukirudi kwenye upande wa timu yangu Yanga, nafikiri bado Faisal Salum anafanya vizuri.
Asante sana.
Hamna neno.